Sasa sikiliza, Yesu anajifanya anajua kufunika, kufunua hawezi. Sisi tutamfundisha. Kama anajua huku, sisi tunajua kule. Mbwa mkubwa sana yule. Katika maisha haya, mwaka huu tutamfundisha jinsi gani ya kuishi na ulimwengu huu.
Naomba shati ya Mabwanga watu kuvua muda si mrefu. Nahitaji jasho lake ambalo halijakauka.
Wewe jasho la bosi la kazi gani?
Wewe acha kufuatilia fuatilia vya kubwa wewe. Lete jasho sisi tukamalize kazi.
Yeye hapa hajaja. Na hata akija siku hizi sio mkaaji sana.
Habari yako?
Njema, sijui za utokako.
Ah, njema kiasi.
Alikuja Tarimbo hapa na alikuwa anataka jasho lako kupitia shati ulikuwa umevaa.
Jasho langu yeye la nini?
Yeye hajasema, lakini kutoka na muonekano alikuja nao tofauti kabisa.
Huyu amezamilia kuua. Huyu amezamilia kuua. Sasa wewe, huyu ndugu yako ananitafuta nini mimi? Eh? Ana shida gani na mimi? Unajua anachokitafuta nilichokiona kwa undani, anahitaji nimfanyie kitu kibaya nilichomfanyia mke wake. Yaani kitu nilichomfanya mke wake anahitaji nimfanyie yeye, jambo ambalo mimi sikulitaka hilo. Yeye ananitafuta nini mimi?
Mimi naona bosi, mngekaa mkamaliza wenyewe.
Nani? Yaani nikae naye yule mtoto mdogo nimemwajiri mwenyewe hapo bado nikae naye eti nimuite nimbembeleze. Si mimi naenda mimi. Hiyo haivumiliki hiyo baba. Hiyo haivumiliki hiyo.
Mabwanga, mimi ushauri wangu wa mwisho kwako, kama unaamini hii mimba ni ya kwako, mlee mwanao. Usitafute huruma pindi wewe ndio chanzo wa haya yote.
Unajua bwana mjumbe, mimi sitafuti huruma kwa mtu yoyote. Umeelewa? Ila nilichojifunza kwenye haya maisha ni kitu kimoja tu, kwamba kiumbe chochote ambacho ukikikata kikatoa damu kisha kikafa, basi unatakiwa kukizika mapema sana.
Una maana gani?
Vizuri. Naamini unahitaji kujua. Yaani nilichomaanisha ni kwamba kiumbe chochote ambacho ukikikata kikatoa damu kisha kikafa, basi kinatakiwa kizikwe haraka sana, kwa sababu kitaathiri majirani, kisha mimi ndio nitaonekana mkorofi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini Kitu ambacho natakiwa kukifahamu pale mtaani, watu wote wanajua mimi ndio nakupendelea wewe.
Hiyo ndoa. Swala la mimi eti kunipendelea, wao wanazungumza hiyo ndoa. Hapa inazungumza fedha, fedha. Fedha ndio inazungumza hapa. Wao kama wanaona wananipendelea, kwa nini wao watoe fedha zao wakakupa wewe? Wewe unaweza ukaishi hivi kwa kutegemea serikali wako mtaa? Sisi ndio tunajua namna ya kuinjinia wewe ukaishi. Wao walishawahi kutoa hata senti 5 kukupa wewe. Sasa nasemaje? Mimi sitaki huruma yako kwanza sasa hivi. Sitaki huruma ya majirani na sitaki huruma ya kiumbe chochote. Hii namaliza mimi mwenyewe engineer, namaliza. Mamae.
Hivi kwa nini watu wananchi wasifanye maandamano tukamtoa huyu jamaa huyu? Maana hata mimi mwenyewe nimeshachoka.
Unafuata nini hapa wewe? Unajua unachokitafuta. Unipeleke jela, si ndio?
Mimi sijaja kwa shari hapa. Na sijaja kwa ubaya wa aina yoyote. Ile isipokuwa nimekuja kujihakikishia leo mumeamua kuvaa umbo la ubaya juu yangu. Sasa niwakumbushe tu kitu kimoja. Utoto ukizidi sana mwishoni ni kuchokozana. Tunaelewana? Hiko mnachokifanya ni kitu kizuri sana kwa jamii nyingine. Lakini pia mtasababisha baadhi ya watu kuwaingiza katika matatizo ya kivita hali ya kuwa hawahusiki.
Wewe, hebu nisikilize. Lengo ni kutokomeza tabia mbovu za mabosi wajinga kama wewe.
Mumeamua vizuri. Tena mumeamua vizuri kana kwamba akili zenu ndivyo zinavyowatuma. Sasa na mimi nahitaji kuwakumbusha katika hilo. Ni kwamba ni vizuri sana. Ni vizuri sana kumjaribu mtu hali ya kuwa hamumjui tabia zake. Ni jambo zuri sana. Lakini sasa ndugu zangu, kama atatokea mtu yoyote akawauliza kwa hicho mnachokifanya, akatokea yoyote manina akahoji hiki mnachokifanya, baadhi ya majirani wakauliza hii ni ngoma gani, mnatakiwa kuwajibu ngoma hii itachezwa na baba zenu tu na sio mama zenu. Mamae.
Sikiliza, yule asikutishe. Yule anatakiwa apigwe kimbola kimoja kitakatifu kinaitwa kaa kwa kutulia. Lofa yule.
Halo? Mama, huo mzigo mimi umeshanishinda, ndio maana nimeamua kurudisha kwenu kabisa. Yaani mimi sawa, mimi sina cha kukusikiza tena kwa zaidi ya hayo. Mimi nimeshindwa, ndio maana nimeamua kumtimua kwangu. Sitaki kuishi naye mimi yule mwanamke tena. Yeye kaamua kutembea na yule mtu mfupi, mimi nimetulia. Nimeamua yeye nirudishe mzigo kwenu ili kama nyie mtaweza, mkishinda kuishi nao huo mzigo, murudishe kwa yule mtu mfupi, mimi siwezi.
Nengunatukana na mwana jensoko jeju. Mwana nsoko pe nendukana. Kila ngwendaga nendukana pe. Kila ngutenda nenguna tukana ne kweli jamani ngunatukana jujula mwana jula. Sila kindu ngunatendaje yula akapinga. Ndende neijo yula akapinga nengunatukanwa. Mwambuje. Mwanikawa, mwashanamu, mwakakonje, mwamalitina. Mwanikawa. Chonde chonde mwa Antoni. Wewe ule mwana je nne kunulika. Kuna kunulika kwe kuno kunapata tabu. Yani jitenda sindu sha faida. Wamanganyanjiwa ni pinga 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 kabisa. Wakapingaga ndekuna kwa lugulilanga. Cheneche ndikosea wa penepa jitende nei wala igala ndenguna kwa juganga. Chonde chonde maoka gangu. Mwa maoka gangu. Kunipo popowe pala ndenguna kwa juganga. Chonde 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 jone mwanaju. Mwanaju ndenguna pingawe libelu. Joneju mwanaju hata meyoga wanalolepe yani ngunalo wanalolepe wanalolepe bai wanalolepe ne. Wanalolepe sususi na waneno papaya pe wanalole ndenguna kwa juganga. Mwanaju asindumbula. Mwana jone soko neipe. Likosa lyangu nilikuwa kila shindu nenda kunakosea ndagane kunakosea na kwa juganga. Penepa. Penepa pamaoka gowe. Yejua mwana jula. Tendanje shindu sakumfundisha tabia. Awe na tabia ya mbone. Fanyanje shindu au libelu. Kanga kalola. Litaila. Kanga buli chilema. Mwema nganyanji mwakombo genega ngane. Namuona gaji. We mwana we. Mwana we, mwana we. Mwana we. We mtoto umenitukana. Faida yako mtoto unanitukana. Mtoto we. Gwenegu. Gwenegu. Jeneju jende moja kwa moja mpaka walipo jeneju mwanajo. Nitaka pepo. Baijo jula mwana yule wa wanalole. Tulole. Tulole mwanikawa. Tendaje shindu. Monaga puji bai nemalie.